Wizara ya Maji imeahidi kushirikiana na kampuni ya El Firdausi Investment Company ambayo imekuja na teknolojia mpya ya kubaini maji yaliyopo na yanayopatikana chini ya ardhi. Kampuni hiyo iliyowekeza mkoani Singida katika kijiji cha Choda, wilaya ya Ikungi, imekuja na ubunifu mpya wa utambuzi wa upatikanaji wa maji ardhini kabla ya kuanza shughuli za uchimbaji unaoitwa Pivot Irrigation System. Akizungumza wakati alipotembelea kampuni hiyo, Waziri wa Maji Juma Aweso wakati wa ziara yake amesema teknolojia hiyo inayotumiwa na kampuni hiyo ni nzuri kwa kuwa inatoa majibu ya uhakika katika utambuzi wa maeneo yenye maji kabla ya kuanza shughuli za uchimbaji.
Lakini kubwa, ushiriki wa pamoja hasa katika eneo la teknolojia ambayo itaweza kuleta suluhu ya kutatua tatizo la maji maeneo mbalimbali nchini. Sasa moja ya changamoto kubwa, wakati mwingine baadhi ya maeneo tumekosa maji kwa sababu ya uwepo wa teknolojia. Kwa mfano Tunduma, Ngerengere, Kiomboi pamoja na maeneo mengine mbalimbali wamepata changamoto sana ya maji kwa sababu tunakwenda na teknolojia ambayo tulikuwa nayo kama wizara tunakosa maji, lakini hawa wenzetu leo tumekuja kuwatembelea wana solution ya kuhakikisha teknolojia hii ambayo tutakayotumia wapi tunaweza kupata maji. Ni jambo la kushangaza kwa sababu ni teknolojia ambayo inakuonyesha wapi maji yapo na utayapata umbali gani, kwa wingi gani na hali ya ubora gani ambao unauhitaji. Kwa hiyo mimi ninachotaka kukisema, kuwa na watu aina ya Firdaus ni baraka. Kwa hiyo hii ni baraka kubwa sana katika wizara, na imani dhamira ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani tutakwenda kuitekeleza kwa wakati, na sisi kama Wizara ya Maji tutatoa ushirikiano kwa Firdaus na tupo tayari. Mimi binafsi naona nimechelewa kuwafahamu Firdaus.
Naye mkurugenzi wa rasilimali maji kutoka Wizara ya Maji Dr. George Lugomela amesema teknolojia hiyo itakwenda kurahisisha upatikanaji wa maji kwa uhakika, huku akiomba teknolojia hiyo kufikishwa maeneo mbalimbali nchini.
Tulizokuwa tunatumia sisi kwa maana ya geophysical investigation ni mpaka uchimbe ndio ufanye kitu kinaitwa pumping test ili uwe na uhakika kwamba maji yaliyopo ni kiasi gani. Kwa hiyo nafikiri ni teknolojia ambayo tukiadopt, tukiweza kuitumia itarahisisha sana swala zima la utafiti maji chini ya ardhi. Na tumetoka pale Singida eneo la Mwankoko na Ilao, tulikuwa tunajadiliana huyu mkandarasi wa miji 28. Mimi ningefurahi sana kama tungeenda na hiki kifaa tukapima Ilao na Mwankoko kwa sababu ndio katika manispaa ya Singida.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi Justice Kijazi ameeleza kufurahishwa kwa teknolojia hiyo kwani itasaidia wilaya hiyo kuondoa changamoto ya upatikanaji wa maji kwa kiasi kikubwa.
Mheshimiwa Waziri, kwanza tunakushukuru na tunakupongeza kwa kuja katika eneo letu hili la kijiji cha Choda kwa mwekezaji huyu. Hapa jumla tuna ekari 11,700 ambao mwekezaji huyu amezichukua kwa ajili ya kuwekeza. Mara ya kwanza alilipa fidia ya ekari 1,700 takriban shilingi milioni 240. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri, mwekezaji huyu amefungua ekari 400, lakini akakutana sasa na changamoto ya maji ambayo ndio imekuleta leo hapa kwa ajili ya kuangalia ni jinsi gani tunakwenda kutatua changamoto hii. Changamoto ya maji ilikuwa kubwa, lakini baada ya hapo alitafuta watu wengine ambao wanaweza wakafanya usanifu katika eneo hili na kupata maji. Ameona kwamba maji katika eneo hili yanaweza yakapatikana umbali wa mita 600 kwenda chini ya ardhi, na ndio teknolojia kubwa ambayo ameipata. Lakini mwaka 2022 mwekezaji huyu aliongeza tena ekari 10,000 ambayo anakwenda kulipa fidia ya takribani a half a million US dollars. Ni kama bilioni 1 point something. Lakini kwa kufanya hivyo aliona apanue uwekezaji wake na kwa kweli serikali iweze kuona nini ambacho kinafanyika. Mheshimiwa Waziri, mimi ni kushukuru kwa kufika hapa. Jambo hili kwa kweli ambalo linafanyika katika halmashauri ya wilaya Ikungi na Singida kwa ujumla litakuwa ni kichocheo kikubwa cha maendeleo katika kilimo. Maanake mwekezaji huyu anaenda kufungua nafasi za ajira, anaenda kufungua masoko na vile vile biashara itafanyika hapa. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, mwekezaji huyu ana gari la kuchimba maji Karibia kilomita 1 chini ya ardhi, ambao teknolojia hii haipo Tanzania wala East Africa. Anaomba sana kupata exemption ili gari lile liweze kuingia, kwa sababu tayari ameshapata maji kwenye eneo hili. Sasa akiingiza gari hili ataweza kuchimba maji yale na utaona kilimo cha eneo hili kitakwenda kubadilika.
Lengo la ziara hiyo ambayo imehusisha utafiti wa vitendo kwa njia ya anga kwa kutembelea maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na mji wa Kiomboi uliopo wilaya ya Iramba mkoani hapa ili kuona namna ya teknolojia hiyo itakavyoweza kutumika katika maeneo mbalimbali nchini na kuleta ufumbuzi wa tatizo la upatikanaji wa maji. Kutoka mkoani Singida, Edna Malekela.